Zimekatika baada ya mwendo wa saa 6 saa zetu za Afrika Mashariki. Mwite Faith Hawa akiwa ameshirikisha Paul wa Mapedeshe Funa Mvera. Kama kawaida lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Kutufikisha siku ya leo sio jambo la kawaida tu, lakini imegharimu mkono wake. Ndio maana lazima tuseme Funa Muvera. Yaani tunashukuru Mwenyezi Mungu. Upi pale unategea Mirindimo ya Bango kiwa wapi? Unamkaribisha nani ndani ya Mirindimo ya Bango? Na itapendeza zaidi. Na kama nilivyokuarifu pale awali kwamba mimi siko peke yangu ndani ya studio, niko na mwenzangu. Upande wangu wa pili pale. Mambo vipi?
Tunashukuru Mungu anasaidia kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Wanakuita nani vile?
Wananiita Manu Masha na kwa kitambulisho utanipata kama Emmanuel Fondo John Masha kabisa.
Majina manne.
Yeah.
Una bahati kweli kweli, maana sisi wengine ni matatu. Kumbe wewe umepata manne. Asante. Ehe, msikilizaji pale John Masha ndani ya studio ashaingia. Kuna mwenzake lakini yule mwenzake namwacha nyamazie kidogo, asijitambulishe haraka, tulizage pale. Ni dili na huyu mwanzo, alafu baadaye tukiingia kule upande wa pili tutakuwa tunamalizia malizia. Labda huyu John Masha ni nani?
John Masha nikijitambulisha kwa ndani zaidi ni bwana wa mke mmoja wa kike na pia ni baba wa mtoto mmoja anaitwa Prince na ni msanii katika kundi la Mapedeshee Music. Yeah.
Ehe, haya, asante sana. Labda huu mziki wewe ulianza lini?
Mziki nilianza nikiwa mdogo tangu Sunday school kuimba kwa kanisa mpaka sasa. Yeah.
Ile rasmi kabisa mpaka sasa unaenda studio ni lini haswa?
Kama miaka 4 iliyopita kabisa.
Unakumbuka kiboko cha kwanza ulichokiimba?
Yeah.
Kini gospel ama ilikuwa ni bango?
Kibao changu cha kwanza kuimba ilikuwa ni gospel. Yeah.
Yasemaje? Nataka kujua manake pia hapa tunacheza gospel kuanzia Jumatatu siku zote, hata si kwamba ni vile tu ni specific bango, lakini ipo cha gospel.
Ilikuwa inaitwa Natamani.
Natamani.
Yeah.
Asante sana. Na kwa sasa kufikia sasa umejikita kwa mziki huu wa bango ama bado uko hivi hivi?
Kwa sasa nimejikita kwa muziki wa bango, maana hiyo ndo kazi tunafanya sasa. Naam.
Mbona ukatoka kwa gospel ukaingia kwa bango?
Okay, unajua kuna ile tunasema ni kazi. Yeah, so pale kwenye kuna malipo ndo na base zaidi.
Kwa hivyo kumtumikia Mungu haipendezi zaidi kuliko hila.
Hii pia ni kumtumikia Mungu, maana hiyo ni talent alinipa.
Alikupa, lakini sasa umeacha kule kumtukuza, kwa sababu hapa tuseme ukiimba bango unasifia mtu labda ni harusi ama unaomboleza labda ni mtu labda amefiliwa na mwenza na mpendwa wake. Lakini sasa gospel umejikita tu kumuimbia, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumsifu.
Maana
Mbona wewe ukashifti huku ukaingia huku?
sana sana nyimbo za bango nyingi ni mapenzi na Mungu pia ni pendo. Yeah.
Wajua kujitetea kweli, ati Mungu ni pendo. Lakini sasa wewe hapa hujamsifu huyo Mungu, umesifu mtu, tuseme umesifu mfalme anaoa, umenisifu mfalme na mke wangu pale nini nini nini, hata ukuingiza hata neno la Mungu pale, labda tutaelewaje elewaje vile.
Kabisa. Okay. Hiyo kwa sababu pia unajua Mungu pia ana reason. Na kama upande huo ndo amekuweka upate riziki yako, pia lazima ufanye. Maana si sawa sana umeenda kuiba na wakati alikupa talent unaweza kuimba na ukapata riziki yako. Yeah.
Asante sana eti. Watu wanajua kujitetea kweli. 0798917603 ikiwa namba moja kwa moja, pia unaweza kutumia jumbe fupi pale msikilizaji. Acha tumsikize huyu Miri Ndimoye.
Hello,
Naam, niko poa kabisa, mambo vipi?
mimi niko salama.
Karibu sana.
Na huyo msanii yuko salama?
Niko poa kabisa ndugu yangu.
Pia mimi niko salama.
Naam.
Mpaka
Naam,
wanipata?
nakupata vizuri.
Ni Ramadhani Kurume Mapepo, niko hapa nilipo lakini market.
Karibu.
Mpaka wacha niwarejeshe nyuma kidogo. Kulingana na swali ambalo ungeliuliza wewe, lakini kwa kuongezea tu. Kuna huyo msanii umemuuliza swali ya kwamba ulianza lini kuimba. Akasema alipokuwa ni mdogo, sio?
Miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita. Sasa narudi hapo hapo, ni mwaka gani?
Basi we nawe si una mainazi. Ramasamli.
Sasa hiyo itakuwa ni project gani? Wajua. Haya, wacha niulize hili swali langu.
Ehe.
Ni kibao gani ambacho kiko jikoni kwa sasa hivi?
Sawa sawa, atakwambia sasa hivi. Haya, mwite Ramasamli huyo anasema ni kibao gani ambacho kiko jikoni. Sawa sawa, utakuja huko baadaye. Acha msikilizaji hapa tumeze mate kiasi, alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea hapa, manake niko naye hapa jisa lizima hili la kwanza, tukitaka kumjua zaidi, alafu najua tena tunasepa kusepa kama kawaida ndani ya Mirindimo ya Bango. Niite Mfalme Sam ndani ya nyumba, nami nitafurahi zaidi. Sawa sawa. Na labda kufikia sasa umetoa nyimbo ngapi wewe zako za rumba?
Naam. Kufikia saa hii kuna baadhi ya nyimbo kadhaa nimefanya za bango, maana bango pia iko katika kategoria ya rumba. Yeah, so japokuwa zenye nimerelease hii ni mbili. Kuna moja inaitwa Chaguo nimefanya na Paulo Mapedeshe na nyingine inaitwa Atumia ikiwa nimefanya na Paulo Mapedeshe nikimshirikisha J Voco ambaye ni mdogo wangu.
Hiyo J Voco ni mdogo wako?
Naam.
Mbona nakaa kama yeye na sawa. Na mbona nikuulize, sasa yuko kwa bandi gani?
Naam. Sasa niko kwa Mapedeshe Music.
Mbona kwa Mapedeshe na sio kwa wale wengine? Maanake bandi ni nyingi zinaundwa zikiundwa kila uchao.
Ni kweli. Hii inasemekana the birds of the same feathers flows together.
Kwa hivyo
Mimi na Paul ni mabrother na pia tabia zake na zangu zinashikana tu pamoja. Unajua kila mahali unaenda pale kuna mshikamano mzuri. Naam.
Na labda ni kitu gani wewe ambacho ushawaifanya pale ndani ya bandi mpaka we mwenyewe ukasema hey, mimi nitafukuzwa mimi mama nitafanywaje?
Hiyo haijaitokea.
Haijawahi.
Yeah, kwa sababu najua principles za kazi na naheshimu mkataba pia.
Kwa hivyo uko perfect kabisa pale, hakuna hata siku moja umefanya makosa yoyote pale.
Kivyangu mimi niko perfect. Pengine boss wangu akipata nafasi ya kuongea atajua.
Aya, sasa hivi ataniambia.
Yeah.
Na akiniambia uongo, mimi nitakwambia tu hapa hapa, manake mimi we umbea, lakini umbea wa kazi.
Ni kweli.
Dakika 31 pale msikilizaji zimekatika baada ya mwendo wa saa 6. Una swali gani kwake huyu kijana hapa? Manake bado ni kijana, hata kama ameoa lakini anakaa kijana. Hata mimi tukiwa kwa pamoja hivi, najua mimi nasaidia, inaweza kuwa siwezi kitu, lakini kwa sababu mwili wako uko vizuri, mtu anakukimbia. Anyway, lakini yeye bila shaka ni mkubwa wangu, lakini tukiwa kwa hivi tunaweza tukaenda ndinda. Ehe, Mirindimo hoye. Na mambo vipi Dr. Baike? Swafi kabisa, karibu. Aya, asante sana. Aya, asante sana. Labda hii nyimbo yako hii ya umesema ile nataka ile ya wanawake, sijui ile ya ukioa mke hivi, Chaguo.
Naam. Inaitwa Chaguo.
Nataka uizungumzie kidogo hii nyimbo ikoje?
Naam. Chaguo yani ni nyimbo ambayo inaelezea dilema wakati unataka kuchagua mwenzi wako. Maana ukichagua mrembo mtaani watakuchapia.
Ehe.
Na ukichagua sura personal utachekwa pia. So unakuwa nao mtafaruku sasa, hujui vipi ni vipi. Kabisa.
Yaani ukioa sura nzuri mtaani utalia, ukioa sura ambayo na utachekwa. Sasa tufanyeje?
Utachekwa.
Wataka kututia uoga sababu hatujaoa. Lakini hivyo hivyo hatubabaiki sisi.
Ni kweli.
Msikilizaji, 0798917603 ikiwa namba moja kwa moja, ama pia unaweza kutumia jumbe fupi pale. Acha nimeze mate.
Madada zake sana anaanza, huyu bro naye hata ameoa kitu gani? Kambe kiapo, hata kumweka shambana kwenye nyani. Yeah. Na pia unaona wengine wanaoa warembo inakuwa ni kambe ampanda mapera kwa uwanja wa shule.
Yapo. Wewe unajua mpango ya Mungu haina makosa. Kila mtu alipewa sura na sura inafanana na Mungu. Jamani, wenye tabia kama hizi muache, maanake ni tabia mbaya. Mimi nimeng'ang'ana kwenda kutafuta bibi, huyo tushapendana, leo hii amegeuka mkuu wa sura mbaya. Basi ni kwako. Haya msikilizaji, acha nije kwako wewe Paul.
Mimi nami hata nafanya haraka na kutambulisha sawa sawa, lakini karibu sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Haya, tuambie waitwa nani vile?
Mimi kwa majina yangu kamili yenyewe kwenye kitambulisho ni Pascal Mwandoro Katana. Lakini jina ambalo nilipewa na wazazi wangu ni Paul Mwandoro Katana. Yeah. Lakini jina ambalo nilijipa mwenyewe ni Paul wa Mapedeshee ama DOC Paul.
Mbona sasa ya kitambulisho ni mengine, yako uliopewa na wazazi ni mengine, lako la mziki ni lengine, kwa nini?
Kwa sababu unajua mtu hajiiti, mtu anaitwa. Yeah. Kwa sababu mimi hata nikikwambia wazazi wangu wamenipatia naitwa Paulo, ni hao ndio walikuwa wananiita Paulo. Lakini document zangu zote kwanza kitambulisho, makaratasi ya shule, nini kila kitu ni Pascal, kwa sababu Pascal ndo limesajiliwa kiserikali. Yeah, na kisheria anafahamika kama Pascal Katana. Yeah.
Na huyu Pascal Katana, mbali na uimbaji, anafanya nini tena kiumziki mziki?
Yeah. Pascal Katana ni msanii wa kujitegemea na pia ni band leader na pia ni CEO wa Mapedeshee Classic Music. Yeah.
Labda ni njia gani ambazo unatumia wewe kuwalipa hawa wafanyakazi? Maana tukiangalia uchumi sasa umekuwa ule mgumu mbaya sana. Wewe pale una maintain vipi mpaka group bado lina exist?
Yeah, sasa kulipa kwa sababu ni kazi, kazi lazima mtu apate mshahara wake. Na kama tuko kazini ni lazima tufanye ni kazi. Na mimi kiupande wangu nimejitahidi sana, niko radhi hata kama ni mwenye kukosa, lakini wale ambao ni wafanyakazi wangu ambao wanafanya na bandi yangu wako watakula vizuri na wako wataishi vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mwenyewe mbali na muziki niko na kazi zangu za personal zenye nafanya. Na ninashukuru na kile kipato ambacho napata. Lakini kwa sababu muziki pia ni passion, nimerecruit vijana ambao pia nataka wale vijana nao pia wako wanakula vizuri kupitia muziki, mbali na kwamba wametambua kwamba kuna talent za muziki. Ya akiwemo Manumasha, ya na wengine.
Na labda wewe hizi kazi za hizi muziki, labda kama ni nyimbo za harusi ama labda kuna mazishi, unazipataje?
Yeah. Hizi kazi ninazipata kwa sababu wako watu ambao wametambua kwamba Paul wa Mapedeshee ana uwezo fulani, anaweza akatufanyia kitu fulani. So ukifanya kitu kizuri watu watakutafuta. Yeah, that's it. Yeah.
Na labda kuna tetesi sana zishakuwa, unaambiwa muziki huu wa Nzele sasa hivi umerudi, ama hata si muziki wa Nzele, muziki yote watu sana wanatumia keyboard, wanaacha gitaa, na gitaa pia lina utamu wake. Wengi sana wamerudi hawatumii gitaa. Wewe walizungumziaje hilo swala?
Okay, kwa band tunatumia vyombo vyote mpaka tumba. So siwezi nikasema mchezaji keyboard anakaa kuna kazi ngumu kushinda mfanyi mwenye anacheza tumba, lakini zote zinaleta mziki na kitu chochote kile ambacho tunaleta ni ala ya mziki ni muhimu kwa mziki. Yeah, ndio unapata combination na wale wachezaji wangu wote, ndio inafanya mpaka mwimbaji naye pia anaweza akaimba kitu kizuri na pia akapata backup nzuri na pia tukapata kazi nyingine nzuri zaidi kwa sababu tumeonekana kama tunacheza vitu vyote kwenye mziki. Yeah.
Kwa hivyo wewe nikisikiza mziki wako nitapata ka.
Utapata kila kitu kiko pale ndani. Yeah.
Asante.
Shukran.
Na tukisonga mbele, acha nije kwa huyu ama acha sasa wewe uniambie ni kitu gani ambacho Manumasha ashawahi kukufanyia kwa lile group mpaka wewe ukaudhika mpaka ukasema huyu naye mbona hivi?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema kwenye hii talent na huu muziki wetu ambao tunafanya Mapedeshee Music. Sisi kama Mapedeshee Music Band, tuko na ule ushirikiano wa hali ya juu sana in case of discipline, alafu pia combination, yani unacheki tukikaa pahali pamoja, yani vitu tunavifanya vyote vinakaa viko constructive kiasi kwamba yani siwezi nikasema kwamba mtu fulani amechemsha, mtu fulani ameboesha, mtu fulani afanya nini, hapana. Lakini kwa nini tuseme Manumasha sahi? Kwa sababu Manumasha amekuwa very close kwangu, na kwenye band unajua kuna wale tunaita ni instrumentalist ama tunaita musicians, alafu pia kuna waimbaji. So we share something in common na Manumasha kwa sababu Manumasha ni singer na mimi pia naimba. Na tumekuwa tukishare things in common kwa sababu mimi nisipokuwa Manumasha akiwa anajua bandi bado iko sawa. Yeah.
Labda hiyo bandi yenu kwa sasa ina muda gani tangu muiunde?
Sasa hivi kuna miaka takriban 6. Yeah.
Ni challenges gani ambazo umezipitia kwa hiyo bandi mpaka ukaona mimi hii bandi itanishinda?
Changamoto ziko nyingi, lakini sasa changamoto zinapozidi kuwa, yani zinapozidi kubamba moto, sisi tunaamini kwamba huwa ni wakati ambao Mungu ametupatia pia tusonge mbele zaidi ya pale kwenye tulikuwa tuko. Yeah.
Kuna hii nyimbo hii ya wewe ulimshauri mwenzako kwamba aoe, aoeje? Wewe ulisemaje?
Mimi kiupande wangu mimi nilisema kwamba nilipata mrembo tayari akanivunja moyo, lakini kapata sura personal ndo bado niko naye mpaka saa hii. Na nashukuru Mungu kwa sababu ni wangu peke yangu, maana wale wananicheka, lakini sasa at the end of the day mimi bado niko kwa nyumba na niko naye. Hawezi akamfuata kwa sababu hawezi akamchapa kwa sababu hapo sura kiapo ya.
Haufili
Yeah.
Sasa wewe tuseme ushawa huyu mke, alafu labda ama wale dada zako pale nyumbani wakimwona wanamkashifu, wanasema umetuletea msichana ukoje huyu anafakia.
Wanamuita sura kitunguu. Ana shape kama ya kunguni.
Sasa wakiwa wanamwambia hivyo, wewe haufeel guilty kiasi, yani ukasikia mbona nioe huyu mke mimi?
Si feel guilty kwa sababu tayari nishaonja utamu wa mke mzuri na akanifanyia vitendo vibaya na akaenda. So sioni ni kama kuna shida yote pale kwa sababu ndani ya moyo wangu mimi najua niko peke yangu kule niko naye.
Kwa hivyo wewe ishawahi kutokea ama ilikuwa ni wimbo tu?
Ni wimbo.
Sisemi kitu msikilizaji. Tuwasikize tujue kuna yepi baada ya kuambiwa yale ya kwamba kuna wanawake ambao wanakaa kama nini, wale wengine wazuri, kwa hivyo hujui wawe nini, lakini tabia naona ni muhimu zaidi kwa mke. Maanake anaweza kuwa mrembo alafu akifika pale nyumbani hawaheshimu, kila mtu anamuona kama mtoto. Sasa itakuwa haipendezi, lakini tabia ni muhimu zaidi. Ehe, acha tumsikize huyu Miri Ndimohoye.
Hello.
Naam.
Mambo vipi?
Poa sana, mambo vipi?
Smart sana ya bwana.
Hapa safi kabisa.
Kipindi kiko juu, kipindi kiko juu, tunakupata loud and clear.
Naam.
Kupata loud and clear bro, hapa mambo show moto moto kabisa. Niko na swali.
Ehe.
Niko na swali kwa wasanii. Mwanzo ngoja nijitambulishe. Naitwa Raymond.
Naam.
Raymond hapa niko
Karibu Raymond.
Niko na swali. Unajua wanamuziki wengi sana huwa wanaimba vitu vyenye ambavyo sio live.
Ehe. Ehe.
Unaona? Na utakuta mtu anaimba kitu chenye ambacho yeye tayari ni kitu chenye amekipitia sana sana katika hii miziki hii ya kidunia ama kama bango hivi real life yani. So nataka kujua mwanzo hao jamaa ni watu na familia zao wameoa
Wameoa.
ama bado hawajaoa?
Wameoa hawa basi ni mabwana za watu wameoa.
Mabwana za watu. Oh, kama wameoa ni vizuri, sababu unajua wasanii bana, kuoa si rahisi.
Kabisa.
Sawa, naomba kuongea na Juzi hapo.
Ehe.
Naam.
Hello,
Yes, yes.
mambo vipi bro?
Poa sana bro.
Ah, ngoma iko juu bro, ngoma iko juu, kazi inafanyika vizuri.
Shukran, shukran sana bro. Shukran sana.
Huyo mwingine, oh, vipi?
Oi, safi safi sana bro.
Kazi juu jamaa, tuwakubali jamani.
Shukran, shukran.
Ah, pamoja pamoja.
Pamoja sana.
Sikia utamu. Mapedeshe Classic Music. Wapi Shalibote? Hapo hapo. Enda pe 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 pe. Akando che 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 che. Zegede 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 zegede. Ela kuko Dubai kibaruani. Tafika Kenya muzini ni muhalani. Nina hala simu ya rununu yani mobaili. Nalola gurupu za WhatsApp kuna vinwa hibango weekendi. Namona musenangu wa kapindi Peter Mangi ananipa fixture ya weekendi. Jumamosi kienyeji nalika muverawe utu wa pola be. Jumamosi riofika vino na switi hadi za kienyeji. Habeko nawe furiofika kienyeji kungira ndani kitaipo. Aye baba. Amasai mana vina bango, Akorino mana vina nzele, Akamba nao mana sakata bango. Bango music for life. Nikitaichani kino wewe. Bango ringira hero. Na kipacha kuvina ni kukuluka kuluka. Vina chochote usinijoge, usinijoge nguyu we. Una vinaze Bango bejo we Masai. Ulole javina jobe. Idzakala serious bango kungira Masai. Sikia utamu. Wapi Andrea Dzombo? Abo, abo, abo. Aya, maza kwa chakure yawe na mapema genye. Kisha manadaichenjiwe kama za riha za uchi.